Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Katika kipindi chetu cha umuhimu wa malezi tumefika katika kuelezea namna gani yataka tumlee mtoto katika kuielewa, kuitukuza halali na kuitukuza haramu. Yani halali awe aipenda na haramu awe aichukia. Na tusifanye masala ni mapesi kwamba bado yukali mtoto. Udongo hupatilizwa ukiwa maimai. Kadhalika katika vitu ambavyo kwamba ni muhimu, al-atfu wal-hanan warahma walmulatafa. Tuelewe katika kitu ambacho kijana akihitajia sana ni kuzungumza na yeye kwa upole, ni kuishi na yeye kwa upole, ni kumwelezea yeye kwa upole, ni kumkemea yeye kwa upole, ni kumkataza yeye kwa upole, ni kumwamrisha yeye kwa upole. Walhanan, na kuwa na kite, mahaba ya ndani, mapenzi ya dhati. Wakati akifanya zuri umpongeze, wakati akifanya baya umnasihi. Warahma, na kumsikitikia anapokosea, na kumsikitikia anapochoka, na kumsikitikia anapokuwa mgonjwa, na kumsikitikia katika haki zake. Walmulatafa, na kuweza kufanya naye dhihaka, mzaha. Haya ni mambo muhimu sana. Kuna wazazi hawayui kuzungumza ila kwa lugha ya mbati, ila lugha ya kuchapa, ila lugha ya kupija. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka alikataza kumwekea kikoto, kibati nyumbani. Leo utasikia mtu kila chumba kimewekwa kikoto, au wengine wameweka mboko, wengine wameweka rungu la Kimasai. Subhanallah, utafikiri atakuwa sijui mdudu gani. Haifai. Hata ile masala walimu kusomesha na bati hapa kuwa umelieka hapa si sawa, si uzuri katika fanu tarbia, si uzuri. Mwate ule kijana apende kusoma, asiogope kuja kusoma kwako wewe. Min ahami al-ashya wa akhas min ahami al-ashya, katika mambo ambayo kwamba ni muhimu, tena si muhimu tu, wa akhasu ma yahtajuhu al-atfal, na haswa haswa ambao kwamba wayahitaji sana watoto, fi marhalati at-tufulati al-ula, wakati wanapokuwa watoto wadogo, katika kitu wanachokihitajia huwa al-atfu, upole, hanan, kite, mulatafa. Mulatafa ni kule kushauzana, ahitajia sana kushauzwa, kusipite tu akafanya mambo ambayo kwamba hayastahiki kwa kisingizio ya kuwa wewe mshauza. Na hili jambo, haya mambo matatu tuliokuelezea kwamba kijana katika marhala ya kwanza ya udogoni, ya utotoni, ahitajia sana ni alatfu, upoe, walhanan, kite, walmulatafa, na kushauzwa. Yani mulatafa ni ile kuwa mwaweza mkafanyana dhihaka, kumtukule upoe hadi ya mwisho. Waqad i'tana alislamu bidhalika ayyama i'tina, Uislamu ulipotolea sana kwa hilo, yani kutuelezea kwamba hili ni jambo muhimu, hili ni jambo latakikana, hili ni jambo la pendekeza, Hili ni jambo sana Uislamu lilitaka tulisimamie jambo kama hili. Waqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yad'u ila dhalika, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikiwataka watu sana walifanye hilo, alikiwahimiza sana wafanye jambo kama hilo, alikiwakokoteza sana biaqwalihi, kwa maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akihimiza. Kadhalika wayatamathalu dhalika af'alahu, na hata katika zitendo zake utaona namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikiwafanyia upoe watoto wadogo, alikiwafanyia dhihaka watoto wadogo, akiwashauza watoto wadogo kwa maneno yake na kwa vitendo vyake. Katika maneno yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hathuhu ala rahmati sighari, kule kusongeza watu na kusisitiza na kuhimiza kuwasikitikia wana watoto. Kule kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikituambia wasikitikieni hawa wana, wahurumieni hawa wana, wafanyieni upoe hawa wana. Fa an Abdullah bin Umar bin Amru radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala laysa minna man lam yarham saghirana. Utaona katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pale aliponena, si katika sisi, man lam yarham, yule ambaye hatosikitikia, sigharana, wale vijana wadogo wetu, wale vijana watoto, ikawa yeye hatowasikitikia, hoyo si katika sisi, hoyo hako katika Uislamu, yani hoyo hako katika miondoko ambayo kwamba sisi tuko nayo. Wayarif sharafa kabirana, wadogo awasikitikie, awafanyie upoe, awatukulie huruma na wakubwa, na yule ambaye kwamba hatoyua heshima ya mkubwa, hoyo pia. Uislamu umebalance, mtoto ataka mdogo asikitikiwe, mtoto ahurumiwe, mkubwa aheshimiwe. Hunu ndio Uislamu. Na lao tukenda namna hii, ni wewe ni mkubwa, wewe una heshima na wewe huna sikitiko, kwa sababu ikiwa yeye hana heshima, basi msikitikie kuwa hana heshima. Na wewe mtoto ukimwona mkuu hakuheshimu, usimwambie hakusikitiki salala, basi wewe hata sikitiko huna, na wewe basi hata heshima huna. Ikiwa yeye hakuweza kukusikitikia, basi wewe muheshimu yeye kwamba miskini huyu, miskini na ukubwa wake, lakini hana sikitiko. Na ndipo ukaona wale waja wema hata wakikosewa, kwa kuwa wao ni wema, wao hawayui kumkosea alomkosea, kwa sababu humsikitikia yule alomkosea. Lakini yule ambaye kwamba hamo hapo, kidogo tu ukifanya huwa amelepuka. Hadithi hii imepokewa na Imamu Ahmad na Tirmidhi, na akanena hasanun sahih, na Al-Hakim pia ameipokea akanena ni sahihun ala sharti Muslim. Bal Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesifu zile nyumba ambazo kwamba ndani yake watoto hutukuliwa upoe, hakuna balaa balaa, hakuna makonde makonde, hakuna piga piga, kwamba nyumba kama hizo ni dalili ya kuna Mungu amewatakia kheri nyumba kama hizo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelezea habari ya kuwa bi anna rifqa fil buyuti, upoe katika majumba. Yani nyumba ikiwa kuna upole, mama akizungumza na vijana huzungumza kwa lugha nzuri, baba akizungumza na watoto huzungumza kwa lugha nzuri, watoto akizungumza wao kwa wao huwatukuliana upole. Hakuna unf, kulazimishana, kutendeshana nguvu, maadamu ni jambo ambalo kwamba halitakiwi kulazimishana kwa nguvu. Twaweza kuambiana kwa upole, tuambiana kwa upole. Huwa dalilu Iradatul khair min Allah. Ukiona nyumba namna hii, mtu akitaka kitu, mwanangu, hela nataka nunulie na mimi kitu fulani, sio hey, njoo hapa, naenda kanunua kadhaa. Mwanangu, hela nataka nunulie na mimi kitu fulani. Mwanangu, hebu niletee na mimi maji ya kunywa. Sio we punda, we sijui, la haula wala quwwata illa billah, we duko. Haitakiwi namna hiyo, yatakiwa kwa upole. Mtume swalla sallam aelezea, ukiona nyumba kuna upole, ndio hata kuna baadhi ya marais utasikia wakisema naomba mshughulikie, na akiwaelezea watu kwamba huku kuomba si lugha ya udhalilifu, lakini ni lugha kwamba tumezoezeshwa matamshi mazuri. Lakini ikiwa hutofahamu maana naomba ni lugha gani, ngosubiri nyingine. Na ndipo pale ukaona baadhi ya nchi hakuna hata salamu. We, hebu kuja hapa, habari gani? Huyu amekuuliza hii ni habari. Haya, akitaka kukuuliza jambo jingine si ni balaa zaidi. Lakini unapomuona mtu ukamsa, habari yako, mzima, samahani kukusumbua, alikuwa nataka kujua wewe ni wa nchi gani, unaweza kujitambulisha, lugha nzuri, hata mwenyewe atafurahi. Lakini ikiwa watu hawakulelewa kwa lugha namna hii kuanzia udogoni, hawawezi kuitumia ukubwani. Hata ukataka kupotoshwa baadaye. Kuna watu ukubwani wametaka kupotoshwa, kuambiwa hey, hakuna lugha hiyo hapa, sasa ni lugha ya arifqa, ma kana rifqu fi shay'in illa zana, upole hauingii katika jambo lolote ila wapendeza, ila wapamba lile jambo. Wama nuzia rifqu an shay'in illa shana, upole hautolewi katika jambo lolote ila huharibu, hulitia ukorofi, hulipoteza lile jambo, kama alivyopokea kutoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyoipokea na Aisha radhiyallahu anha, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala idha arada Allahu bi ahli baitin khaira, Mwenyezi Mungu akiwapendelea watu wa nyumba kuwapendelea kheri, huwafikia katika jambo gani? Sikiliza ndugu yangu, ukitaka kujua Mungu je, amewapendelea kheri nyinyi au hajawapendelea, jitazamani katika jambo hili. Adkhala alaihim rifqa, huwatilia upole, wakawa wapole, wakizungumza wazungumza kwa upole, hakuna huyu yamrushia huyu, na huyu ni mkubwa atamwangalia mdogo wake, na huyu ni mdogo. Manake kuna watu akikupigia simu, kitu cha kwanza, uko wapi wewe? Uko wapi kuanzia saa hiyo? La haula wala quwwata illa billah. Asama atakulaumu wakati ukimwelezea pole, nilikuwa nimelala, nilikuwa sisikii vizuri. Oh, ha, pole pole gani sasa faida yake? Na umenipaka vizuri. Kuna watu hawajui kutaradhilia, kuna watu hawahisi kunena kwa lugha, ye ni kulaumu tu, utafikiri uko motoni. Manake motoni, watu wa motoni hakuna. Wa akbala ba'dhum ala ba'dhin, sifa yao Mwenyezi Mungu asema ni nipi? Yatalawamun, wakionana kulaumiana tu, hakuna jambo jingine. Ukimwona mtu apenda sana kulaumu ni hatari. Wajua hapa duniani, watani niwaambie kitu kimoja, kuna watu huishi na sifa za peponi kuanzia hapa duniani na wao wako hai, na kuna watu nasallallahu salamata wal afya wapenda kuishi na sifa za motoni na wao wako hapa. Kupenda mno kulaumu si sifa ya duniani, si sifa ya peponi. Kuteta si sifa ya peponi. Sifa ya peponi wanazana ma fi sudurihim min ghillin, tumetoa katika nyoyo zao chuki. Ukimwona mtu hana tabia ya chuki chuki, hoyo huishi na sifa za peponi bado uko duniani. Ukimwona mtu ana chuki chuki, huyo hoyo huishi na sifa za motoni bado uko duniani. Kadhalika kupenda kulaumu. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuelezea kwa ufasaha na kwa uzuri na kwa ubunifu na kwa utamu, almu'minu alifun ma'luf, la almu'minu ma'adhirun. Mumin humpa mwenzake advantage, humpa mwenzake nafasi, humpa mwenzake udhuru.
Kabla hajapewa, salamu alaykum, salama bwana, inshallah hakuna shari lolote, pengine ni usingizi tumekupitikia, sasa sikukuona, tulikuwa tumeagana leo. Ushamtengezea mwenzako nafasi ya kukupa udhuru, lakini nilijua hili halina ahadi, hili rongo kama yeye hakuna, hili siliamini hata siku moja. Utaniambia neno gani sasa mimi nikuamini? Huna lolote. Niambia una urongo wako. Utaniambia nini? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa nakwambia huna la kusema. Hata nikisema sasa ushamaliza yote ya kunitolea ukali, ya kunikejeli, ya kuniaibisha, ya kuniazirisha. Sasa nikwambia nini tena? Mpaka nakwambia mimi hata ukaniambia bahari ni chumvi sikuamini wewe mpaka nikaionje. Subhanallah. Manake hufika hadi baada ya kukwambia tu, hata ukaniambia qul huwallahu ahad, mimi nitafanya wasiwasi. Sema sije kuwa ni la haula wala quwwata illa billah. Haifai kuwa na tabia namna hiyo ya tabia. Jua Mwenyezi Mungu akikupendelea wewe uwe ni mtu wa kheri, hukujalia uwe mpole. Na nyumba Mungu akiipendelea kheri, huijalia nyumba ile ikakithiri upole. Kila mmoja kullun yarafu, kullun yatalatafu, kullun yatahannanu. Kila mmoja huwa mpole, kila mmoja huwa na kite, kila mmoja huwa na sikitiko, kila mmoja humtukulia utaratibu mwenzake. Rawahu Ahmad wal Bukhari fi Tarikh al-Kabir wal Baihaqi fi Shu'ab al-Iman. Na pia utakuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwasikitikia, alikiwasifu Makureishi haswa wake zao kwa kuwatukulia upole watoto wao. Katika Sahihaini an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala khairu nisa'in rakibna al-ibla salih nisa'u Quraish. Katika wanawake bora waliokuwa wakipanda ngamia, yani katika watu wapandaji ngamia, lakini familia zipandazo ngamia, basi katika hao ukitaka kuwajua wanawake bora ni wanawake wa Kikureishi. Kwa nini? Ahnahu ala waladin fi sigharihi wa araahu ala zawjin fi dhati yadihi. Utawakuta walikuwa wanakite sana kwa watoto wao, kadhalika heshima kubwa kwa waume zao. Watoto nao wakiwa tayari wakutumikia namna gani walikiwaheshimu wazazi wao. Wazazi walikiwasikitikia watoto sana, wakiwa rehemu sana. Na vipi watoto namna gani walikuwa wakiwaheshimu wazazi wao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha kwamba hawa wanawake wa Kikureishi walikuwa ni mahodari sana kwa watoto wao, wana sikitiko sana. Kadhalika katika jambo ambalo kwamba ni muhimu latakiwa lipatikane kwa mzazi juu ya mtoto, atasabi lisubiani. Wakati ukiketi na vijana kuwa mwana, kuna watu hawahisi hata ile lugha ya kunena na kijana. Kuna vijana hawakujaliwa hata kuambiwa kitete ta, kuambiwa tatatata nini. Wale wazazi hawana time ya kuwa wana mbele ya vijana zao.
Yani hakujaliwa hata siku moja pengine kumshikashika ule kijana, kumrusharusha, kumtekesha tekesha, kumfanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Hakujaliwa hata siku moja. Ule mwana hakumbuki kuwa mzazi wake amejaliwa kumfanyia jambo kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. La, hakuna hilo. Makosa hili. Mambo mingi yameondoka katika malezi ya watoto wetu. Ataswabi lisibyan, kuifanya kijana kwa zijana. Fana Abi Kamil maula Muawiya qala dakhaltu ala Muawiya ana wa Khalid bin Yazid faidha Muawiya qad jatha ala arba'in. Anena huyu bwana aliingia kwa Muawiya akamkuta Muawiya qad jatha ala arba'in, amechuchumaa kwa miguu minne, yani magoti mawili na mikono, kama anavyotembea farasi au punda. Wa fi unuqihi hablun, na kwenye shingo yake amevaa kamba, na ile kamba wa huwa biyadi ibnihi yalabu maahu saghiran, ile kamba ameishika mtoto wake. Na ufikirie huyu ni kiongozi, huyu ni kiongozi wakati akifanya mambo kama hayo, mwane huweza akamtia kamba ya shingo akamuinamisha, haya twende, akashika ile kamba kama ashikavyo farasi. Siku hizi kila ukiwa kiongozi ndio huna taimu ya familia yako, huna taimu ya kukaa na watoto wako, na haya ni makosa. Falamma dakhalna sallamna alayhi, asema tulipoingia tukamsalimia, istahya minna, akaona haya kwamba sisi tumemwona kwenye hali kama ile. Maanake kiongozi huyu yuwafanya mambo kama haya, lakini thumma qala ye, lakini akatwambia samitu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama yaqul, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akitwambia, akinena, man kana lahu sabiyun, yoyote atakayekuwa na kijana, falyatasaba lahu, na ifanye mtoto mbele yake, kwa maana akubali kufanya mambo ya utoto. Kijana apenda akupande kama ngamia, kijana apenda akuthurie kwenye tumbo, kijana apenda akuteze ndevu, kijana apenda akuvute mashikio, kijana apenda kufanye hili akufanye hili. La takun jallad, usiwe ni mtu wa kutia watu mboko wewe. Mtoto pia ya kuogopa, hajui akukurubie kiasi gani, hajui awe karibu na wewe kiasi gani, hajui ajipendekeze kwako wewe kiasi gani. La, haitakiwi. Qala Suyuti al-Jami' al-Kabir rawahu Ibn Asakir wa qala al-Munawi fi al-Faydh al-Qadir wa rawahu al-Husaini fi al-Bayan wa at-Ta'rif. Lakini suala, hebu tujiulize sisi, twaishi vipi na watoto wetu? Twaamiliana vipi na watoto wetu? Kwanza kuna watu yula kuwa ni viongozi, pengine kiongozi wa dini hakujaliwa kukaa na mtoto. Ukiuliza ni mtoto gani amewahi kumuea, hakuna. Na hata huisi ni mafundisho gani alikuwa akiyatoa katika tarbia, na yeye hakuwahi kuea hata kijana mmoja. Hana nafasi ya kuketi na mtoto, haitakiwi. Ni suala hili utakwenda kuulizwa, na haikupi kwamba ni udhuru nabalighisha khuruji dawa, sijui nafundisha naelimisha. La, Mtume swalla sallam alikuwa ametukua hamu zaidi yangu mimi na wewe, lakini alikuwa na nafasi ya kuketi na watoto Alikuwa na nafasi ya kuteza na watoto, alikuwa na nafasi ya kuwabeba watoto, alikuwa na nafasi ya kuwa karibu na watoto. Kuna watu wa kutia mbeu tu basi, kisha yeye hoyo gea, hamuyui mtoto mpaka amekuwa mkubwa. Makosa. Na haswa sasa kumekuwa na maradhi makubwa. Kesi nyingi utakuta ni mume na mke wameatana, amemtupa mke na mtoto, hamuyuli kheri wala shari. Wala taziru waziratun wizra ukhra, mke asikukosee, mke asikunyanyase, na wewe ukakinyanyasa kile kijana. Kuna haki juu lako ya mtoto wako kumwangalia. Rizquhunna wa kiswatuhunna bilmarufi, umvalishe, umkalishe, umlishe bilmarufi. Uweza wako wewe waweza kiasi gani, lazima ufanye. Kijana hitajia nini, lazima ufanye. Makosa mengine mamama nao hutukua advantage, akataka wewe umeatwa, akataka angaliwe yeye, na kwa kuwa yeye humwangalia ule mwana na yeye ameolewa, alishwe yeye, alishwe na ule mume kwa kupitia kulishwa ule mwana. Makosa, ni haramu hicho unachokikila. Na wewe mume na wewe baba, umemuata mama, umemuata ule mke, ana watoto, waangalie wale watoto. Basi kama huwezi kuteza nao, huwezi kuketi nao, huwezi kufanya dhihaka na wao, basi hata huwezi kuwaangalia na wao, huwezi kwenda kuwayulia na wao. Salala. Kuna watu wengine jamanini, jumla ya swala zao, jumla ya Qurani yao, lakini kwa kuwanyanyasa watoto, kuwa hawawaangalii, watakwenda kuingia motoni. Wa min af'alihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi dhalika, na katika vitendo vyake. Haya maneno yaliyopokewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutuonesha namna gani mzazi atakiwa awe kwa mtoto, lakini tukiangalia vitendo vyake namna gani ye Mtume alikuwa kwa watoto, rahmatuhu sallallahu alayhi wa sallam bil iyal, namna gani alikiwasikitikia watoto. Fa fil jam'i baina sahihaini an Anas qala ma raaitu ahadan, Sayyidina Anas bin Malik asema mimi sijamuona yoyote. Sikiza Anas anavyozungumza, ma raaitu ahadan, sijamuona yoyote, arhama bil iyali, ana sikitiko zaidi kwa familia, kwa watoto wadogo, min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuliko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sijaona, nimeona watu wengi wakilea watoto wao, lakini sijawahi kuona mzazi ana sikitiko, ana kite, ana upole kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kana Ibrahima mustardha'an lahu fi awali almadina. Ibrahim mtoto wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikinyonyeshwa na familia ambazo kwamba ziko nje ya mji wa Madina. Wa kana yantaliqu, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akenda, wa nahnu maahu, na sisi tuko pamoja na yeye. Akiingia ile nyumba, akimuona Ibrahimu, akimtukua, akimbusu, akimbeba, kisha akimregesha. Angalia namna gani akenda mtoto ampelekwa kunyonya, lakini na yeye akimwendea hoko hoko alipopelekwa, si atarudi? Nina haki na mimi kwenda kumuona, sio yuko ankwenda kushinda, si haba. Manake kulikuwa hakukaliki, manake kulikuwa hakuketiki, manake kulikuwa hakusikiziki. Ngatapata kuangalia TV, ngatapata la haula wala quwata illa billah. Wallahi jamanini, watoto Tumeweka gapu kubwa baina sisi na watoto. Tusilaumu tutakapozeeka watoto wakatuwekea gapu baina sisi na wao. Kila mmoja hutafuta ni ndia gani amfanye mtoto ashughulike na kitu, asipate yeye nafasi ya ule mtoto kumhitajia yeye. Huyu amemnunulia tab, huyu amemnunulia iPad, huyu amemnunulia kompyuta, huyu amemwekea TV. Lengo na madhumuni mtoto ajishughulishe na zile shughuli, asijishughulishe na wewe, ili wewe asikushughulishe wewe kukaa na yeye. Wewe huna nafasi na kazi zako na mabiashara yako na magari yako na makampuni yako na masaluni yako na maadresa yako na mapambaji yako na mapishi yako. Lakini jua, mnunulie utakacho mwekee, atakununulia utakacho akuwekee, hata kwa hana time ya kukaa na wewe. Kama tadinu tudanu, i'mal ma shita, fanya utakalo, tit for tat. Umemfanyia, umemwekea, ilikuwa wewe huwahi, huna time ya kukaa na watoto. Mami naja, haya fulani mpe tabu yake, mfungulie TV, mpe skirimu, na yeye atakuwa haya, ma natoka, ba natoka, wewe fulani ndo waeke wazee dishi, ndo wafanyie kadhaa kadhaa kadhaa. Ndo ulikuwa huna time na wao, na wao watakuwa hawana time na wewe. Atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofiliwa na Ibrahim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbeba akasema, Ibrahim ni mtoto wangu na amekufa hali alikinyonya, na Mwenyezi Mungu atamwekea wenye kumnyonyesha wawili huko peponi. Na angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa maelezo ya Anas asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumwangalia Ibrahim, faqabbalahu wa shammahu thumma dakhalna alayhi ba'da dhalika wa Ibrahima yajudu binafsihi. Tulikwenda kumwangalia Ibrahim, ilikuwa hasikii vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtukua, akamshumu, akambusu, akamkumbatia, akamweka. Baadaye asema akaeletewa habari kwamba Ibrahimu amezidiwa, akaja akamuona Ibrahim yuatata tena, miskini katika hali ya kufa. Faja'alat aina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadhrifani, yakawa mato ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yatoka matozi kumuona mwanawe ukata roho. Faqala Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman bin Auf katika mtazamo wake, katika fikra yake, katika mawazo yake, katika ujuzi wake, aliona jambo kama lile halistahiki kwa mitume, akifiliwa asilie. Wa anta ya Rasulullah, hata wewe basi ya Rasulullah pia walia. Mtume swalla sallam akanena, ya ibna Auf innaha rahma, huku kulia ni alama ya sikitiko. Thumma atba'aha bi ukhra, kisha akafuatia kuna neno lingine, innal aina tadma, ito likifiliwa hulia, likimkumbuka ule alikuwa akitangamana naye hulia. Tadma lenyewe hulia, sio hulizwa. Siku hizi wengi mato yao ya kulizwa. Angalia, niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, ikiwa huna tabia ya kulia usiilize. Mahala peke yake tumetakiwa tujilize ni mbele ya Mwenyezi Mungu, si mbele ya maiti. Hakuna thawabu ya kujiliza, Hata thawabu za kulia hakuna, ni ruhusa tumepewa kulia. Sasa mtu amefiliwa na mzazi wake, asipolia atakuwa hana thawabu? La. Akilia hupata thawabu? La. Ni ruhusa umepewa, haimaanishi wewe ukilia aliao sana na thawabu sana. Kuna watu waambiwa qimmatun fil huzni, qimma katika huzni ni wewe watabasamu, lakini moyo wako wadondoka matozi ya damu. Lakini kumwona mtu asmile, lakini moyo ukatika ndani. Na kuna watu hulia tu, lakini moyoni si haba, meondoka korofi, meondoka kiungulia, meondoka kadhaa, meondoka kituaji, meondoka la haula wala quwwata, huku matozi moyoni, si haba, si haba, kitiriri kimekufa au jitiriri limekufa, utegemea na mwenyewe alivyokuwa, au jituaji au sijui nani, yani ule thaqili kwa watu. Idha halla thaqilu fi ardhi qaumin fama lisakinina siwa rahilu. Thaqili wa kila mtu atamani aondoke. Sasa utakuta watu pengine hulia ni kwa mato, na kuna watu haswa kukwambia bwana, mimi siwezi kulia, we teremsha mtandio tu, mimi taanda we sukumia, hana lolote. Jamanini, hakuna thawabu ya kulia kumlilia maiti, hakuna thawabu ya kumlilia maiti. Iko ni ruksa, umeruhusiwa kumlilia maiti, lakini si thawabu. Sasa Mtume swalla sallam, sikiza, atuambia vizuri, innal aina tadma, ito hutokwa na matozi likimkosa ampendaye. Hakunena mtu akifiliwa hulia, ito lenyewe automatical, ikiwa ni husni, kuna alaka na ule alioondoka, litatokwa na matozi. Walqalba yahzan, na moyo huhuzunika sana, hupata sana pigo. Lakini wala naqulu illa ma yurdhi rabbana, na sisi hatuneni ila linaomridhisha Mola wetu. Wa inna bika ya Ibrahim la mahzunun, ama sisi Ibrahimu kukukosa wewe tuna huzuni kubwa sana, lakini twasema kwamba inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Ishi ili watu walie kwa huzuni, sio walie kwa kujifanyisha. Kuna wengi haswa hawa viongozi wa kidunia, haswa baadhi ya nchi kuna viongozi watu watamani wafe, na wakifa kuna watu watatoa nadhiri, yani kwa yule furaha. Lakini kuna watu hata hawaishi na watu, lakini mtu ule utu anaoishi na watu wengine, hata wao husikitika wakisikia amekufa. Hata ambao si wa nchi ile husikitika kumsikia ule amekufa. Kwa lipi? Tangamano zuri, muamala mzuri, kusaidia kulokuwa kuzuri, kusikitikia kulokuwa kuzuri, hufanya hata watu ambao si wa nchi ile wamsikitikie, kuwasikitikia wale watu wamekosa mtu. Lakini kuna mtu licha kusikitikiwa na nchi jirani, hata nchi yake hakuna itakaye kumsikitikia, hakuna atakaye kumsikitikia. Watu watasherekea, watu watafurahi, hawatoweza tu labda kuzunguka kufanya maandamano kudhihirisha ile furaha walokuwa nayo. Nini? Kwamba kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fama bakat alaihim samau wal ardh, hawakuliliwa na mbingu wala na ardhi. Maanake kuna watu wakifa mbingu pia na ardhi humlilia. Kuna watu wakifa hata familia yao. Nena sihaba, afadhali aondoke mkorofi kama huyu, jini kama hili, adui kama huyu, ilikuwa amewakoma watu hapa. Jua namna kuishi na watu, kuwa mpole na watu, kuwa na sikitiko na watu. Man la yarham la yurham, asosikitikia hatosikitikiwa. Hasikitikiwi na waja, hasikitikiwi na viumbe vingine, hasikitikiwi na ardhi, hasikitikiwi na mbingu, hasikitikiwi na Mola wa ardhi na mbingu. Haikutosha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa na tabia kama hini ya kuwasikitikia watoto wadogo, ya kuwarehemu watoto wadogo, mpaka ikafika mahala Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko juu ya mimbar siku ya Ijumaa ahutubia watu, mara waone Hasan na Husein wametoka, wamevaa hulla, wamevaa mavazi marefu, na wao huenda hupita wakianguka, wamevaa nguo nyekundu kama ilivyokuwa katika hadithi ya Buraida radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yakhtubuna, Mtume alikitutolea sisi khutba. Ija al-Hasan wal Husain, kitamaka wameingia Hasan na Husain, na hawa sipata, Hasani ni mkubwa, Husaini ni mdogo. Alayhima assalam, alayhima qamisani ahmarani yamshiyani wa ya'tharani, wamevaa nguo nyekundu. Katika baadhi ya riwaya ili lile guo moja wameingia wote wawili. Katika riwaya nyingine kamisani ahmarani, kanzu mbili kila mmoja yake, lakini zile nguo ni ndefu, kila wakitembea huwatega wakaanguka, na maswahaba hawataki kuwashika, hawasikiliza. Fanazala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama min almimbar, Mtume wa khutubu jamanini, si masala amekaa kwenye kiti, yuko juu ya mimbar, akashuka kwenye mimbar kuwaona watoto, akaenda akawatukua, wawadhaahuma fahamalahuma wawadhaahuma baina yadayhi, akawatukua akawaweka mbele yake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, thumma qala sadaqa Allah, ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila alisemalo ni kweli alipotwambia innama amwalukum wa auladukum fitna. Kwa vipi mali yetu ni fitna kwetu sisi, wana wetu ni fitna tusipojua namna kwenda nao. Asema fanadhartu ila hadhaini sabiyaini, asema Mtume, mimi nimeangalia hawa watoto namna wanavyotembea, wayatharani, na wanateguka. Falam asbir hatta qata'tu hadithi wa rafa'tuhuma, sikuweza nikakata khutba kabisa, sikuweza. Yani mimi nakata khutba kwa ajili ya watoto. Utakuta mtu amembeba mtoto alafu mtoto wake amwite baba, abuya abuya, au baba au baba au dedi dedi, hey, nyamaza kidogo hapo, unaona mimi nazungumza. La, Mtume alikata khutba kwa ajili ya watoto. Wewe huwezi kukata mazungumzo tu kwa ajili ya kumsikiliza yeye. Naam, inshallah, subiri. Ewa. Wewe una moyo aina gani? Una roho aina gani? Mwanao mdogo haelewi wewe uko kwenye nini, akuite baba baba, hey, hebu tukua yeye mtie huko ndani huko, tena mfunga mlango asitoke. La haula wala quwwata illa billah. Nakumbuka kisa nimewahi kukizungumza, lakini ni kama faida. Mtu alikuwa na kijana chake na ampenda mwanawe, kila akiketi uketi na yeye. Amekuya mtu kutaka bwana na mazungumzo na wewe, fadhal. Wazungumza, wakizungumza kidogo, ule mtoto baba baba, naam, kadha kadha kadha, marhaba. Akizungumza kidogo, ule bwana akamwambia, boss, waweza kumweka mtoto kando mwanzo tukamaliza hili? Akamwambia, ikiwa wayaona yako ni muhimu zaidi ya mimi kumsikiliza mtoto wangu, tufunge hili chapter, mimi sina haja nayo. Huyu ni mtoto hafahamu sisi tutafanya nini. Ikiwa na wewe utashindwa na huyu mtoto na wewe usifahamu kwamba huyu ni mtoto, haina haja, shati ukubali. Mtoto akiniita mimi nitamsikiliza. Huyu ni mtoto, ana ndugu zake wakubwa huko, mbona hawaji?
Kwa sababu nikimkatalia huyo sasa hivi akiniambia baba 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 au dedi au abuya, kamwambia hey, hey, hebu subiri hapa, hatonambia tena, hatakuja kunambia neno lake lingine lolote tena. So mtoto kisha kumkatalia khalas. Qala Abu Isa hadha hadithun gharib. Kwa hiyo tuangalie namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akiwasikitikia watoto, na bado mpaka kuna maelezo makubwa zaidi ya haya, namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yataswaba, alikifanya mtoto, lakini akifanya mdogo na yeye mbele za watoto. Yani watoto waweza kumfanya watakalo, watoto waweza wakamgeuza, watoto waweza wakamturia, wakampanda, wakamparamia, na yeye halalamiki wala hahuzuniki wala hasikitiki. Alikijua hii ndio hali ya watoto. Insha Allahu taala tukome hapa, tuangalie namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiwasikitikia hawa watoto zaidi ya maelezo ambayo mimi na wewe tuyafikiria. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atupe himma katika kuwapenda watoto wetu, katika kuwasikitikia watoto wetu, katika kujua namna gani tutaishi nao watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.